Ahmed, yo. Vipi? Assalamu alaikum. Salam, vipi? Waalaikum salam. Ya, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai muko bukheri wa afya, alhamdulillah. Na sisi hapa na watoto wetu wa madrasa tuko salama, tunangojea wakati tu inshallah tuanze function zetu za mpira, na vile vile tutarajia wageni kadha wa kadha ambao watakuja hapa kwa kuwashajiisha hawa watoto wetu wa madrasa, na leo ndo siku yao ya final. Washaanza ligi yao, washamaliza alhamdulillah kwa vizuri sana. Sasa tuangojea final leo ili tuwapatie zawadi kama za vikombe, kama za kuna na donge hapa ambalo watalipata watoto inshallah kutoka kwa wageni wetu inshallah. Kwa hivyo tuwaomba nyote mhudhurie kwa mapema ili tuanze ile function yetu kwa mapema na tumalize mapema vile vile, kwa sababu hali ya hewa pia haiaminiki. Basi kwa hilo naona inatosheleza. Wabillahi atawfiq.
Shukran.
Pati.
Tayari.
Nianze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ni mkusanyiko wa walimu na wazazi na marafiki na watu mbalimbali katika uwanja huu wa For Jesus leo kwa min ajili ya kutangamana na wanafunzi wa Madrasatul Mandhry Al-Islamia kwa kuwafurahisha baada ya kwamba tulikuwa tuna ajenda na mipangilio ya kufanya hafla baada ya mitihani, lakini ikawa kwa dharura za maana zilizotupata ikawa hatukuweza kufanya hafla. Kwa hivyo tukaona tulianza na ligi na hii ligi ikawa tumebakisha fainali, na leo tarehe 10 Disemba 2023 ndio siku ya kufunga madrasa. Tukaonelea basi tujumuike na watoto tufanye fainali yetu kwa pamoja na tusherekee pamoja na wazazi, tusherekee pamoja na marafiki na majirani na wote ambao tumewaalika katika sherehe kama hii ya leo. Pia tushukuru sana katika sherehe ya leo tumeweza kuhudhuriwa na kuwafikiwa, pengine tutatarajia kuhudhuriwa na MCA wa area yetu Anza Fresh, na pia vile vile tutakuwa na daktari kutoka nchi ya Oman ambaye ni daktari mkubwa, pia ametusharifisha kwa kuhudhuria katika event yetu kama hii. Malengo ya event kama hizi si mengine, watoto kila siku mpaka ujue namna ya kwenda na wao, na watoto hupenda mchezo, na ukiwa utawamilisha tu katika kutumia akili tu na masomo, basi utakuta watoto kama wale kuna kasoro fulani. Na sisi madaris ni kitu kikubwa sana afaa tukiweke katika madaris zetu za Kiislamu, kwa sababu kumekuwa na uhaba sana wa kitu kama hiki katika madaris. Utaona mashule Kuanzia primary, secondary, mpaka ma university. Kuna timu haswa za mashule zinazoteza pengine mpaka kusafiri kutoka county kwenda county nyingine, mpaka kutoka nchi kwenda nchi nyingine. Unafahamu wanafaa kwa nini wafanye vitu kama vile? Ni kwamba ni katika nidhamu za kitarbia, tarbawia za kieducation. Mtoto hatosheki peke yake na mambo ya akili kumkandamiza na masomo tu masomo tu masomo, lazima umpatie vitu ambavyo kwamba vita mrefresh ile akili yake katika nini? Katika masomo. Na ndio sisi tumeonelea hili ni jambo la maana. Alhamdulillah, katika madrasa yetu ya Mandhry twalifanya kila mwaka jambo kama hili. Kila mwaka tukipata fursa, shule zikifungwa, tunachagua one day tunakwenda katika uwanja wa Serani Sports Club, tunazungumza na Aliamini, wale wamiliki wa uwanja, tunafanya ligi zetu pale, tunamaliza. Na safari hii tumeweza kuifanya hii kubwa kwa sababu ya kwamba tulikuwa na maandalizi ya hafla kama tulivyosema, lakini hafla ikawa haikuwa, tukabadilisha ndo tukafanya hii fainali ya siku ya leo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ametuhimiza mambo kama haya alipotuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, daribu auladakum, wafundisheni watoto wenu arrimayata wasibaha, kulenga shabaha na kuogelea. Kulenga shabaha ni mafunzo ya mazoezi na watoto hupenda, na kuogelea ni mafunzo ya mazoezi katika kunyosha kiwiliwili na kurefresh zile akili, ni mafunzo ambao watoto hupenda. Kwa hiyo ni mafunzo ya Bwana Mtume. Mara ngapi Bwana Mtume sallam ameonekana akishindana mbio mpaka na mke wake? Yote ni kutufundisha sisi yale, sio kwamba Bwana Mtume amefanya yale kwa minajili ya kwamba yeye ataka kufanya kitu chochote katika matamanio yake, lakini la, ni mafunzo atufundisha sisi na sisi tuweze kuchukua mafunzo kama yale.
Salam.
Bil akhasi inahusia na nahimiza walimu wa madaris waeke vitu kama hivi. Sisi kwa experience yetu ambao twafanya michezo kama hii, tunaona ile different ya watoto. Kwanza unapata urafiki mkubwa sana na watoto. Mtoto anaweza kukuelezea mambo kwa sababu wewe umetangamana naye katika michezo, mpaka mambo ambayo kwamba hawezi kumueleza pengine hata babake, lakini wewe mwalimu akaweza kufanyaje? Akaweza kukueleza. Una ile relationship kubwa inakuwa na urafiki na watoto, na kwa sababu watoto kama wale umefanya kitu ambacho kwamba wao wanakisikizia raha. Kwa hivyo madaris, nawahimiza sana walimu wenzangu mamudir wachukue jukumu kama hili kuweza kutangamana na watoto katika michezo. Kuna faida zake nyingi kwa yule ambaye atalifanya hili, baada ya muda atashuhudia zile faidi na ambazo zitapatikana katika mambo kama haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Anza.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi man wala, amma ba'd. Leo tumekuja kujumuika na watoto katika kiwanja. Lengo na madhumuni ni kuwashujaisha na kuwapa motisha vijana wetu, na haya ndiyo mambo mazuri ambayo twatarajia Uislamu haukuharamisha, bali ni mambo ambayo yamehimizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya michezo. Mtume atuambia, daribu auladakum arrimayata wasibaha. Yote haya arrimaya wasibaha, yote ni jumla ya michezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sisi ummati Muhammad tucheze. Na mazoezi ni kitu muhimu sana katika kinga na mwili wa mwanadamu. Atakikana mwanadamu kila mara awe ni mtu ambaye atajishughulisha na mazoezi ili iweze kumjenga mwili wake na afya yake iwe imara. Kwa hiyo wanafunzi wetu leo ni siku yao ya furaha, na wao natumai wanafurahika na sisi walimu tunafurahika, na kazi alhamdulillah tumeifanya, na leo ni siku yao ya furaha. Wabillahi tawfik.
Shukran, shukran ustaz.
Bade Isaac.
Sula.
Pia kuhusu michezo ya leo, mwafurahikia vipi? Mwasikia vipi?
Salam.
Haya, ongea, mwafurahikia vipi? Mwasikia vipi?
Njoo some kwa huko.
Mkoje na walimu zenu? Mwapata faida gani katika michezo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdinur Mahmud kutoka madrasa ya Madrasatul Mandhry Islamia. Hii michezo hii inatubisha mambo mingi. Kwanza kukaa vibarazani. Kukaa vibarazani. Sasa mitaa yetu imeharibika. Alafu furaha kwanza tumeweka finali, leo tufurahi sana. Hivyo.
Shukran. Tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bana, tunashukuru usimamizi wa madrasa ya Mandhry inshallah kutoka kwa Ustadh Badi. Alhamdulillah kukutanisha watoto hapa kuliko kuwatoa katika masala ya mihadarati na nini. Angalau alhamdulillah, nashukuru tutoe ile fikra elimu ya darasani peke yake. Hata hapa pia inshallah, hapa pia ni elimu, tutapata kufanya mazoezi, kujishughulisha katika masala haya, kujenga miili, na pia inshallah itakuwa ni chanzo madrasa zingine pia kuiga swala kama hili. Iwe tu isiwe bana tu watoto darasani darasani tu, lakini afya bora pia hupatikana uwanjani. Na leo tutarajia inshallah kama takubali Ustadh Badi, wa ustadhi pia waingie wao pia katika uwanja inshallah, na wao pia wajigotegote kidogo kama wenzao wanavyofanya inshallah.
Kabisa.
Shukran, shukran.
Shukran, shukran.
Halo, sisi tunayo, njoo tunayo.
Tupe mawili matatu hapo. Dembe sio ngapi watakula
Nne.
Dembe raze kachiri gobo likalo. Alright. Tupe moja mawili basi, tuambie jambo moja mawili.
Inshallah bana, njoni jamaa, finali ya watoto madrasa yetu Mandhry. Ustadh Musi, Sheikh Babu, wale watu wote wako hapa, kina Omi Kids, tunaye Swiss hapa, the legend wote inshallah. Hussein, tia maneno
Bana, leo shamaliza bana.
Moja mawili. Ngomeni yetu bana hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumejumuika kiwanja chetu cha For Jesus na watoto wetu inshallah, tunawatia morale kama unavyoona Swiss mwenyewe yuko hapa, Hussein Badibade na wengineo, Foma wote wako hapa, tunawapatia watoto wetu morali inshallah. Shukran.
Shukran, shukran.